Takriban dakika zote 45.
Ya, ambacho najivunia ni kusema tukikamata hii performance tulifanya kipindi cha pili, tukihamisha kwenye mechi zinakuja, nategemea kama itakuwa vizuri. Unajua, tuelewe kitu kimoja, wachezaji walikuwa na labda mapenzi na mwalimu, unaona mwalimu ule kutoka, nategemea kama ilitu affect kisaikolojia, kwa kuwa ukija kuangalia first half tulikuwa hatupo kabisa. Second half walikuja kusema tunataka kucheza, walicheza. So nategemea hii ni transition period yenye inaweza kutokea kila fasi, itafikia tutengeneze na tutakuwa vizuri.
Unaona una mzigo mkubwa sana wa kuibeba Singida Black Stars.
Ah, haiko mzigo mkubwa. Nilishakwambia kama askari, kama uko askari hauwezi kuchagua vita kubwa na vita ndogo. Wewe ni mpambanaji na utapambana, na nahakikishia watu, mashabiki wetu na watoto wa mpira, tutafikia malengo yetu.
Coach, kuna baadhi ya wachezaji wamekosekana leo, Joseph Gede, Adebayo hawakuwepo. Moja ya changamoto iliyowafanya kukosekana katika mchezo wa leo ni ipi?
No, sio tu hao, tuko na Maarufu Chekei hayupo, eh. Tuko na wachezaji wengi hawapo, wako na mainjury na vitu vingine vilizuiwa wasicheze, but for me siangalii mchezaji mmoja, ni mchango wake ndo tumeukosa, lakini kama timu tulifanya vizuri second half, tulifanya vizuri. Hauwezi kumblame mchezaji huyu au huyu au kusema fulani hakuwa, kila mtu aliona. Tuliwa block, tuli keep possession and tulifanya transition nzuri, and kwangu mimi naweza nikwambia kama I'm happy na second half, I'm doomed na first half. Na hiyo first half sio excuse, reason inaweza kuwa wachezaji walichelewa kuingia kwenye mechi according to situation tulikuwa nayo behind the scene. So nategemea kama tuko na break hapa kati, hii break hapa kati tutaifanyia kazi ili tuwarudishe wachezaji wetu kisaikolojia. Tegemea kama kisaikolojia hatuko on point, lakini tutaifanyia kazi, tutarudi.
Asante sana.
Asante. Maswali?
Kwenye kikosi cha kilichoanza, nahodha Kennedy Juma hakuanza. Pengine ni mabadiliko ya mbinu za kiufundi au ana matatizo mengine?
Ah, kumbe ulikuwa unajua, unaniuliza mbinu za kiufundi ni hizo hizo. Zilikuwa mbinu za kiufundi na tunafanya rotation kwenye defense. Unakumbuka kama alicheza mechi zote hizo zilikuwa njiani. Sasa tukasema hapana, acha apumzike, tufanye rotation, aingie Manyama. Na Manyama tulikuwa na alicheza vizuri kwa kutegemea kama hii ni nyumba yake anaijua. Sasa ilikuwa hiyo moja mwa sababu.
Kocha,
Nadhani.